Wakati ule mpira unapigwa, kwenye akili yangu nilijua yule anayekimbilia ule mpira ni Anicet Oura.
Atapiga. Yeah. Oh, okay.
Yes, yani sikuwa familia kabisa kwamba yule atakuwa ni Clatous Chota Chama, kwa sababu amekimbia kwa pesi ya hatari, akampita beki wa kwanza, beki wa pili, yes, beki wa pili alikuwa pembeni yake naye akamzidi kasi kidogo, na mlinda mlango naye anakuja kamzidi maarifa, akaugusa mpira kidogo, wakachanganyana beki na golikipa yake, then akaingia kwenye box akawa mtulivu.
Ni triple C. Kwa pesi ya hatari. Katikati ya mabeki wawili ambaye ndo alikuwa mbele. Akamzidi. Yeah. Kipa naye anakuja. Wakaji sandwich. Yeah. Utulivu.
Naamini pale angekuwa mchezaji mwingine ambaye hana utulivu wa Clatous Chota Chama, angepiga golini, angepiga golini na angetoa.
Yeah. Angelazimisha kupiga golini. Yes. I'm telling you, that is true.
Yes, yani angepiga golini na angetoa, lakini kwa kuwa Chama ni mtulivu, akishafika eneo la boksi anajua hapa mimi ndio bosi, nitulie.
Anajua hapa niguseni.
Akatulia kama maji ya mtungini, akapasia pasi nzuri, pasi maziwa kwa Selemani Mwalimu Gomez.
Yeah. Akasema anayekuja clinical finishing.
Yes, Sele leo amenifurahisha sana.
One,
Kuna quality ile ikiwepo uwanjani, basi huwezi kuona mambo ya ajabu kama hayo.
bas. Mambo ya
Yes, lakini baada ya kipindi cha pili kuingia wenyewe sasa, baada ya kuingia Clatous Chota Chama, sehemu ya kupasia anapasia.
Tucheze mpira. Pasia. Tena brilliant pass.
Very, tumeona assist mbili makini sana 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 sana.
We. Hatari mno.
Kwa hiyo sehemu ya kupasia anapasia.
Hatari mno. Anapasia.
Kwa hiyo umeona sasa inazidi kuongeza ufanisi.
Ufanisi unaongezeka.
Sehemu ya kushuti watu wanashuti vizuri.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni hivyo, na hiko ndo kilichosababisha second half timu ikacheza vizuri na ikapata matokeo ya ushindi.
Mpaka tunaenda mapumziko, kulikuwa na on target moja imepigwa na Simba. Nikapata wasiwasi nikasema, hii mechi inaweza ikaenda kwenye matuta. Ulikuwa unawazani kuona ile on target moja half time kwenye hii mechi?
Kama nilivyozungumza awali, yani Simba ndo walifanya hii mechi kwao iwe ngumu kwa upande wao, kwa sababu kikosi cha kwanza kilichoanza ulikuwa unaona
Yeah. Umesikia sauti? Sorry. Nini kimegonga? Yeah. Sorry mwanangu.
yes, ndo nilikuwa nasema ni wao wenyewe Simba ndo walifanya mechi iwe ngumu hasa sasa kipindi cha kwanza hadi wanaondoka half time wana on target moja.
Twende zetu. Okay, yeah. Moja tu.
Yes, yani sometimes na off target tano, yes.
Alafu na on target 5. Yeah.
Yani kuna muda wao ndo walifanya, wao wenyewe ndo waliamua kuwa na on target hizo moja, kwa sababu kama kuna wakati ulikuwa una nafasi ya kupasia sehemu sahihi, then mtu akashuti golini vizuri, wewe ukaamua tu kujipigia ovyo ili mradi upate sijui nini.
Yeah. Hujapasia. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa unaongeza takwimu za off target na on target bila sababu ya msingi.
Bila sababu ya msingi. Yeah.
Yaani kuna time ilikuwa mweke mwenzako basi rahisi, analiona goli vizuri.
Tucheze mpira. Yeah.
Yes. Fanya maamuzi sahihi, lakini ilikuwa ni tofauti. Na hiko ndo kikapelekea wao waonekane wana on target moja kipindi cha kwanza, na Mlandege walikuwa hawana kabisa.
Tofauti. Yeah. Hawana kabisa.
Kwa hiyo ni aina tu ya wachezaji ambao walikuwepo hasa hasa kipindi cha kwanza.
Yeah.
Yes, walikosa ule utulivu, wakifika eneo la mwisho wanakosa utulivu. Inabidi uwe mtulivu eneo lile.
Yeah.
Ukishakuwa mtulivu utafanya maamuzi sahihi.
Maamuzi sahihi.
Lakini usipokuwa mtulivu ndio hivyo, utafanya maamuzi kwa kulipua, then yes, inaongezeka off target bila kuwa na faida yoyote.
Yeah. Zinaongezeka idadi of target. Na pale kuna mafisha ambayo yalizuiliwa, blocked shots. Wangekuwa wanaandika blocked shots zingekuwepo pia za kina Mpanzu, piga kwenye miguu ya watu.
Yeah. Zingekuwepo pia za kina Mpanzu, unapiga miguu ya watu, unababatiza watu hiyo.
Yeah. Sehemu ya kupasia.
Yes. Sehemu ya kupasia mkatengeneza goli au mkatengeneza chance nzuri ya kufunga, nyie mnabutua butua tu.
Yeah. Nzuri. Kalazimisha. Yeah, interestingly, kitu ambacho kisa kinaweza kikakufurahisha, si kushangaza.
Yes.
Half time tumeenda na off target 5.
Yes.
Bila goli na on target. Tuna on target moja.
Yes.
Kipindi cha pili wakati kinaisha, kulikuwa na on target 7 na off target zikaongezeka tu 2 zikawa 7. Kwa hiyo zikawa 7 off target, 7 on target. Kipindi cha pili on target zimepatikana 6, off target zimepatikana 2.
6 2.
Unaona hiyo difference?
Yes. Hiyo inamaanisha nini?
Yeah.
Yaani inamaanisha kuna efficiency iliongezeka.
Yeah.
Yes, yani iliongezeka kwa asilimia kubwa sana. Yaani hiyo efficiency imeletwa na nini? Imeletwa na watu walioingia sasa kipindi cha pili. Yaani wale wachezaji walioingia, ile quality ambayo iliingia ndio ilikuja kuonyesha hiyo efficiency. Yaani kwamba conversion rate yao ya mashuti ambayo walikuwa wanapiga kwa asilimia kubwa sana ilikuwa very efficient.
Yeah.
Yes, yani walikuwa hawafanyi kwa kulipua.
Yeah,
Yaani walikuwa wakiamua kufanya wanafanya kweli.
wanafanya
Na kwenye hizo on target sita za kipindi cha pili, tatu ni magoli.
3 ni magoli. Yeah.
Kwa hiyo zaidi ya asilimia 50 ya on target walizozipata kipindi cha pili wameconvert yamekuwa magoli.
Asilimia. Wameconvert. Yeah.
Kwa hiyo ni kuna baadhi ya wachezaji ukiwa nao, kuna aina ya wachezaji ukiwa nao kwenye mechi, Hawafanyi ajizi ya kupoteza chance nyingi sana.
Yeah. Hapana.
Yes, yani kama ulipiga kipindi cha kwanza ulipiga mashuti 6, ukalenga goli shuti moja.
Yes. Yeah.
Yani ni asilimia zaidi ya
Ni 85 90 ya mashuti yote ampiga nje.
ni umepiga nje.
Efficiency ndogo mno.
Yani very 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 poor kabisa.
Yeah, yani below 20%. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ni aina ya wachezaji. Kuna quality ile ikiwepo uwanjani, basi huwezi kuona mambo ya ajabu kama hayo.
Bas. Mambo ya
Yes. Lakini baada ya kipindi cha pili kuingia wenyewe sasa, baada ya kuingia Clatous Chota Chama, sehemu ya kupasia anapasia.
Tucheze mpira. Pasia. Tena brilliant pass.
Very, tumeona assist mbili makini sana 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 sana.
We. Hatari mno.
Kwa hiyo sehemu ya kupasia anapasia.
Hatari mno. Anapasia. Yeah.
Kwa hiyo umeona sasa inazidi kuongeza ufanisi.
Ufanisi unaongezeka.
Sehemu ya kushuti watu wanashuti vizuri.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni hivyo, na hiko ndo kilichosababisha second half timu ikacheza vizuri na ikapata matokeo ya ushindi. Hasa hasa magoli matatu, goli tatu safi kabisa.
Magoli matatu. Twende kwenye goli la kwanza. Ile goli la kwanza bwana, kuna pasi moja ilipigwa.
Ndio.
Kulikuwa na masenta, wana mabeki walikuwa watatu nyuma, Chama alikuwa katikati ameibia kwenye half space pale.
Yes.
Pasi ikapigwa. Chama aka outrun wale mabeki wawili wote.
Yes.
Bwana bwana.
Yani
Selemani Mwalimu anakuja pale. Unatumuongelee Chama.
Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni yani sijui nisemeje.
Wait.
Unajua mvinyo eh?
Ah, mvinyo.
Waini wanakwambia kadri muda unavyozidi kwenda na ya ndo inazidi kuwa yenyewe, yani ndo inazidi kutaradadi, yani inazidi kuwa mujarabu.
Yeah. Yes. Up. Inazidi ku.
Yani kadri muda unavyozidi kwenda mvinyo ndo unazidi kuwa mtamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani nimejiuliza, unajua nilikuwa najiuliza wakati ule mpira unapigwa, kwenye akili yangu nilijua yule anayekimbilia ule mpira ni Anicet Oura.
Anafika? Atafika. Yeah. Oh, okay.
Yes, yani sikuwa familia kabisa kwamba yule atakuwa ni Clatous Chota Chama, kwa sababu amekimbia kwa pesi ya hatari, akampita beki wa kwanza, beki wa pili, yes, beki wa pili alikuwa pembeni yake naye akamzidi kasi kidogo, na mlinda mlango naye anakuja kamzidi maarifa, akaugusa mpira kidogo, wakachanganyana beki na golikipa yake, then akaingia kwenye box akawa mtulivu.
Ni triple C. Papesi hatari. Katikati ya mabeki wawili. Ambaye ndo alikuwa mbele. Kamzidi. Yeah. Kipa naye anakuja. Wakaji sandwich. Yeah. Utulivu.
Naamini pale angekuwa mchezaji mwingine ambaye hana utulivu wa Clatous Chota Chama, angepiga golini.
Yeah. Angelazimisha kupiga golini. Yes, yes.
Angepiga golini na angetoa.
I'm telling you, that's true.
Yes. Yaani angepiga golini na angetoa. Lakini kwa kuwa Chama ni mtulivu, akishafika eneo la box anajua hapa mimi ndio boss, nitulie.
Anajua hapa niguseni.
Akatulia kama maji ya mtungini, akapasia pasi nzuri, pasi maziwa kwa Selemani Mwalimu Gomez.
Yeah. Akasema anayekuja clinical finishing.
Yes, Sele leo amenifurahisha sana kwa sababu kwenye chance alizopata, clear chances ni ile moja tu, na ambao 100% conversion rate yake.
1 over 1. Ni ile moja. Kwa hiyo ni 100% Tunamhesabia.
Yes, shoot nzuri, ameikevu fulani hivi, kwa sababu kuna beki alikuwa anakuja kuslide kwa hiyo akawa kama ameukevu hivi ili mradi asimkute.
Yeah. Akaipiga juu yake. Na pia posti ya kule.
Yes, goli zuri sana la kwanza.
Goli zuri.
Yeah, pale tunamsifu Clatous Chota Chama.
Amefanya kazi kubwa mno.
Yeah, kwa asilimia zaidi ya 60 atapewa na Chama, then 40 ndo kwa Selemani Mwalimu, kwa sababu goli pia ni nzuri, lakini assist imekuwa nzuri zaidi kutokana na jitihada zilizowekwa na Clatous Chota Chama ya kukimbilia mpira na kuwahi kwenye mazingira magumu.
Yeah. Iliyobaki ya yeah. Nzuri. Yeah. Na kuwe. Yeah.
Yes.
Brilliant performance kwenye ile. Ni bonge moja la goli. Yeah.
Bonge moja la goli. Yaani watu wengi watashangazwa na pesi ya Chama.
Yeah.
Chama anatoa wapi ile pesi?
Nikajiuliza anafika pale.
Yes, yeah.
Ghafla nashangaa amempita beki hayo.
Amefika na amefanya kilicho bora zaidi.
Na ametoa. Na mwalimu asingefunga ingekuwa playback, tungepata pena faulu pale.
Yes.
Walimvuta jezi. Na ni Chama pale.
Yeah, alivutwa pale. Ila sasa hapo ni utashi wa mwamuzi sasa.
Anaweza akaamua kufunua akatembea.
Kufunua au kufunika
Yeah. Kifuatacho pale Anicet Oura ambaye naye pia ni sub.
kabisa.
Kwanza na pasi ambayo ana assist yake pia imetoka kwa Chama.
Yes.
Ehe.
The brain.
The brain mwenyewe Triple C.
Yes.
Bonge moja la assist lipitishwa katikati ya mabeki hivi. High risk pass ile.
Yani Chama bwana.
Eh?
Chama anajua sana mpira kaka.
Nikataka nikwambie pale hivi ingekuwa mimi pale unapiga pasi hata unipige.
Clatous Chota Chama anajua mpira.
Yeah.
Yaani
Anaona kitu ambacho hamna mtu anakiona.
radhi za mpira ziwe juu yake. Yaani anajua sana mpira Chama. Anajua sana mpira.
Alikuwa anafanya tu nipe mimi.
Yaani kile alichokifanya kile ni wachezaji wachache sana Bongo hii wanafanya.
Yes. Anaweza kutake ile risk.
Wachache sana. Kwa sababu Anicet Oura amekaa kwenye space, amejitenga fulani, yani ametengeneza kwamba pasi hapa itapita, na Clatous Chota Chama bila ajizi akaipasia pasi vile vile.
Haioni ile pasi. Amejitengea. Akasema naiona. Naiona hii pasi.
Anaiona hii pasi. Yani ni utulivu wa hali ya juu mno. Utulivu wa hali ya juu mno.
Hali ya juu mno.
Yaani unajua kama unacheza mpira ukishafika kwenye maeneo yale ya 18 yale, yaani unakuwa kama kipofu eh?
Yeah. Unakuwa wala usikii.
Yaani kama huna brain ya football na kama huna quality kama Clatous Chota Chama, ukifika kwenye maeneo yale ya box la 18, yani unakuwa kipofu.
Yeah. Kiwango cha kuchanganyikiwa.
Ndio maana wengine wanashangaa tu amepiga tu aya, uoni.
Anashika tu kichwa. Uoni?
Lakini ukishakuwa na utulivu wa Chama, una uwezo wa Clatous Chota, una quality ya Clatous Chota Chama, ukifika maeneo kama yale, yeah, yani ndo una yes, yani ndo unazidi kuona yani kama vile upo ufukweni yani.
Ah. Ndio unakuzidi kuwa wine sasa. Fine. Eh.
Kwamba kila kitu unaona, yani kama upo ufukweni ukiangalia unaona hadi meli zinazopita kule, yani unaona, yani maeneo yale ndo utawapata watu kama kina Clatous Chota Chama, utapata mtu kama kina Allan Okello, yani utulivu ule, hana mawenge, hana mapepe.
Kila kitu clear. Unaziona kule. Yeah. Yeah. Utulivu wa hali ya juu. Yaani kinyume na wengine. Wakati unachanganyikiwa.
Yes, yani anakuwa hana mawenge kabisa, wala hana mapepe ya kwamba hapa nafanyaje nitetemeke. Hapana, anajua tu nikiwa hapa natakiwa niwe hivi.
Hapana. Tulia. No more routine.
Yes, kwa pasi nzuri kwa Anicet Oura, then
Bonge moja la pasi. Alivyoiset. Quality nyingine.
yeah, striking nzuri kutoka kwa Anicet Oura kwamba imepigwa pasi fulani heavy, imepigwa pasi fulani heavy, wenyewe tunaita zip pass, yani ile pasi imekuwa zipped, pasi imepigwa imefungwa, then first touch ya Anicet Oura very super, very super, akajiwekea touch ambayo ina next move.
Heavy. Kidaka unaingia nayo. Yeah. Okay. Okay. Napotaka ikae. Okay.
Next move ni nini?
Okay.
Striking.
Napiga pale.
Yeah, ame strike vizuri kwa nguvu, mlinda mlango mpira umemshinda pale. Ukiwa na baadhi ya wachezaji ambao quality zao ni ndogo pale, ule mpira ambao ame first touch amezima Anicet Oura pale, wachezaji wengine wanagonga kwenye ugoko, kipa anaokota pale au goal kick.
Yeah. Uzima. Yeah. Ugoko kona au inatoka.
Kwa hiyo hivyo imetoka kwenye quality imekuja kwenye quality.
Imeenda kwenye quality.
Anicet Oura, yes, bonge moja la goli.
Bonge moja la yeah.
Simba wanapata goli la pili hapa kabisa.
Yeah. Bila kumsahau Neo Maema, the man of the match.
Yes,
Amefunga goli ambalo that is inawezekana lilikawa bonge moja. Yaani sijui kama sijaona goli kali zaidi ya, kuna magoli mazuri, lakini ile ni moja kati ya magoli bora sana.
ndio.
Neo Maema. T.
Kiujumla leo amefungwa magoli bora sana.
Magoli bora.
Unaweza kusema hujawahi uliona lile, lakini ukiangalia Selemani Mwalimu, ukiangalia Oura, lakini kwa upande wangu lile kwa siku ya leo ndo lilikuwa goli bora sana.
Ya nyuma yake pia ni mazuri zaidi. La Neo Maema.
Yes, kwa sababu pia amepiga nje ya boksi.
Ametafuta kule nyavu za pembeni.
Ametafuta engo ya mbali, na kama wanatoa goli bora la mashindano basi Neo Maema anaweza akapata.
Yeah. Anaweza kaipata.
Anaweza akapata goli bora la mashindano.
Kama inatoka ile.
Ni hali fulani ya ilifika Mlandege walikuwa tayari washakata tamaa.
Bana, mechi imeisha.
Yes, mechi ishaisha dakika 80 na ngapi sijui, kwamba tushapoteza goli mbili hatuwezi kupata magoli.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa morali yao imeshuka, wakawa wanacheza wanaacha sana gaps.
Tumalize zetu Wakaacha mtu pale
Na hisi ilikuwa ni kwamba tumeshafungwa goli mbili twende tukashambulie, we tukatafute chochote, lakini sasa ikawa ni tofauti sasa.
tukatafute chochote.
Ikawa wanaacha space, gaps zinakuwa kubwa, then Simba wanapata kucheza wakiwa free.
Neo Maema anakuja kuliona goli.
Neo Maema anakuja kupasiwa pasi nzuri kutoka kwa Anicet Oura. Yes, ya, analiona goli ilikuwa vizuri kabisa. Mlinda mlango amesogea mbele kidogo, akakevu kuipeleka kule mbali sana.
Kachagua pa kupeleka. Ile ule mpira ndugu yangu.
Ule mpira umekuwa curved ule. Yaani yale mambo ndio unaona kina Lamine Yamal huko.
Eh?
Kuna kipindi ilikuwa Philippe Coutinho.
Acha utani.
Ai, yani ana kevu kule mbali.
Vile vitu anafanya nani?
Lamine Yamal.
Anatafuta nyavu za pembeni.
Engo ya mbali kule, nyavu za pembeni kule. Ndio alichokifanya Neo Gift Maema.
Kama yaani kipa anaona unatoka.
Yani mpira ule ukiuangalia kama unatoka hivi, lakini ilikuwa curved fulani hivi ambao very super, very super kabisa.
Yeah. Huwezi kuruka, hata ukiruka unakuwa upo mbali alafu unarudi ndani.
Uikuti, Au ukuti yani. Kwa akapigilia msumari wa moto kwenye jeneza la Mlandege, gongo 3-0.
Shughuli goodbye.
Na wakafanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kuwafuata wapinzani wao Young Africans.
Ya finali. Anamalizia mechi akiwa ni mchezaji bora wa mchezo, man of the match.
Yes. Na of course amestahili. Neo Maema leo amecheza vizuri sana.
Amestahili.
Yaani kama umeangalia kiungo cha Simba kilikuwa na balance nzuri sana na kilikuwa na utulivu mzuri sana kupitia yeye.
Okay.
Yes. Kuanzia walivyoanza Alassane Kante, Neo Maema mwenyewe na Morris Abraham.
Yeah.
Ulikuwa unaona Neo Maema akiwa na mpira, unaona utulivu huko pale.
Ndio.
Hata baadaye baada ya kuingia Clatous Chota Chama na Yusuf Kagoma, yani alizidi kushine yani.
Utulivu wa kutosha.
Yani hadi kuna muda akawa analeta leta mbwembwe hivi. South Africa yule.
Ndio vitu vyao.
Ndo vitu vyao. Kwa hiyo alicontrol midfield, alicontrol tempo ya mchezo kwa asilimia kubwa, then akaja kupiga banga ile.
Yeah. Nzuri sana.
Yes, shaka la kaboom.
Watu wakapiga chuma tatu. Kwa hiyo kutokana na ule mwendelezo wake akafanikiwa kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo.
Akafanikiwa kupewa tuzo ya match.
Yes.
What a performance by Simba kwenye kipindi cha pili. Lakini kuna kijana mmoja anaitwa Elie Mpanzu.
Yes.
Mpanzu ameforce sana kwenye hii mechi kupata chochote kitu.
Sana sana sana.
Amekataliwa na posti, amekataliwa na kipa. Hajafunga goli Mpanzu. Lakini anaonekana Mpanzu kuna kitu anataka kuprove. Lakini bado hajapata statement yake, bado anatafuta tafuta.
Yeah. Elie Mpanzu kuna ile rhythm yake ambayo tunaijua imepotea.
Yeah.
Yeah, imepotea kwa kiasi kikubwa sana, lakini anajitahidi kuirudisha. Tuliona mechi ya mwisho ya ligi kuu dhidi ya Namungo alipata goli na alifunga goli zuri sana na alipambana kweli.
Yeah.
Yes, mechi iliyopita kufanikiwa kucheza, lakini mechi hii tumeona kuanzia mwanzo wa mchezo Mpanzu alikuwa anajaribu kuforce, anajaribu kufanya vitu vitokee, lakini isivyo bahati haijawa upande wake, lakini anacheza sana, anacheza kwa moyo mkubwa sana.
Yes. Lazimisha. Piga sana. Haija upande wake. Yeah.
Yaani na anajitahidi sana kufanya vitu vitokee.
Yeah.
Anakimbia kushoto, anakimbia kulia, katikati anacheza, atapiga na mguu wa kushoto, atapiga na mguu wa kulia, atajaribu kujaribu.
Pita ndani hapa. Yeah.
Lakini kitu kidogo ambacho nahisi ambacho anacho Mpanzu, ambacho kidogo natamani ajirekebishe ni ile, of course unatamani ufanye kitu bora kwa ajili ya timu yako, lakini sasa sometimes usicheze sana kibinafsi.
Yeah. Absolutely. Ukasahau kwamba hii ni timu.
Ukasahau ni timu.
Saa nyingine pasia tu.
Yaani
Tunahesabu na assist.
najua unatamani ufunge labda ugain confidence, lakini kuna time ukicheza na wenzako utapata nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri.
Yeah. Ndio.
Yes, ajitahidi tu kucheza na wenzake kitimu zaidi, asicheze individually sana. Acheze kitimu zaidi.
Yeah.
Yes, azidi kupambania anachokifanya, kila kitu kitakuwa sawa tu.
Yeah, yatatokea tu.
Yeah, yatatokea tu, magoli yapo tu kabisa.
Yeah, mpira una njia zake. Yeah.